Kwa majina anaitwa mkaguzi wa jeshi la polisi Geoffrey Chaka.
Okay.
Ni traffic operation officer wa mkoa wa Katavi.
Huyu raia wa kawaida anapaswa kutembea upande gani wa barabara ili awe salama yeye, hata kikitokea jambo ni salama kwake?
Raia wa kawaida ambaye anatembea kwa miguu anatakiwa atembee upande wa kulia wa barabara.
Wa barabara yoyote ile.
Yes. Barabara yoyote anatakiwa atembee upande wa kulia. Tunasema upande wa kulia kwa sababu gani? Gari inayokuja nyuma yake ambayo yeye haioni itapita upande wa kushoto, ambayo yeye hata kuwa na mpango nayo kabisa kwa sababu iko upande wake wa kushoto. Ambayo gari ambayo iko upande ambao yeye anapita upande wa kulia inakuja mbele yake, inapita upande wa kwake, anaiona kwa sababu anakuwa ametazama ule upande wa kulia. Kwa hiyo sehemu salama kabisa ya mtembea kwa miguu ni upande wa kulia wa barabara.
Wa kulia. Na ikitokea labda imetokea ajali sasa, abiria huyu mtembea kwa miguu yeye hakutembea upande wa kulia, yupo upande wa kushoto, hapo huwa inakuwaje?
Sheria iko pale pale, hatuwezi tukapindisha sheria.
Kwa maana
Tutaangalia sasa na huyu dereva wa gari na yeye kuna vitu ambavyo anatakiwa avifuate, awe na leseni, awe na vitu gani. Kwa hiyo na yeye huyu aliyopita upande ule kule, sheria naye inaweza ikamtema kwa sababu amepita upande ambao sio wa kwake. Kwa hiyo sheria hatuwezi tukaipindisha.
Okay, maana yangu hapo ilikuwa ni ikitokea dereva yuko kwenye sehemu salama, leseni anayo, kila kitu ipo sawa, lakini kosa ilikuwa la huyu mwananchi ametembea upande sio make, inawezekana dereva akawa salama kabisa hapo, yeye ndio kasababisha ajali ya mtu mtembea kwa miguu kawaida.
Yes.
Na ulikuwa unaijua hiyo?
Yaani kwa kweli elimu inaendelea kupatikana hapa sasa.
Kwa sababu kumbe hata sisi watembea kwa miguu tunapaswa kutembea, kuna maeneo maalum ambayo tunapaswa kutembea.
Maeneo maalum, lakini pia upande ambao pia tunapaswa kuendea huo huo kwa kweli.
Sawa, lakini pia tugusie hapo hapo kwa watembea kwa miguu. Tumeshuhudia kwenye barabara zetu hizi za Mpanda, watu sehemu yoyote ile wakiona tu gepo wanaangalia kushoto kulia, hapa magari hapo navuka. Ziko sehemu maalum pia za kuvukia.
Ni kweli ziko sehemu maalum za kuvukia ambazo kuna mistari meupe, tunasema zebra crossing. Hizo ni sehemu maalum kwa ajili ya kuvukia watembea kwa miguu. Na sasa hivi mji wetu umekuwa. Ukifika hapo maeneo ya sita pale kuna taa. Kuna taa zile. Kuna ile mistari meupe imechorwa pale chini, lakini pia kuna taa. Sasa tukifika kwa maeneo ya taa, taa inatakiwa zifanye kazi. Yaani usifike tu kwenye taa hapo kwa kuta ile mistari meupe ukasema hapa natakiwa mimi nivuke. Taa inatakiwa zifanye kazi. Kwa hiyo wewe mtembea kwa miguu ambaye unataka kuvuka ile sehemu unatakiwa uangalie ile taa. Taa ya kijani imewaka. Kama taa ya kijani imewaka, tena wamemchora kabisa kuna ile taa ya kijani ya mtembea kwa miguu, wamemchora kabisa taa ya kijani imewaka na kuna mtu anafanyaje? Anatembea.
Hivi na hapo hapo site, mimi ngoja tu niwachongee watu na leo. Hivi kuna mkakati gani ambao mmewekea bodaboda? Hivi mshafanya research pale bodaboda, mnaona ambao unajua hawafuati kabisa alama. Yaani wao pale wanakatiza tu. Hivi kuna mkakati gani ambao mshawekea mabwana?
Ya, ni kweli tunazungumzia au sheria ya usalama barabarani. Tunazungumzia au waendesha pikipiki, waendesha magari, waendesha baiskeli, watembea kwa miguu. Kwa hiyo huyu mtu wa bodaboda na yeye anatakiwa afuate sheria za usalama barabarani. Inapowaka taa ya nyekundu inatakiwa na yeye asimame. Wale wote inapowaka taa nyekundu wanapita na kufanya kama sheria ya wahusu ni kosa kisheria na tunawachukulia hatua.
Sawa, dakika ni ya 50. Kama una jambo lolote ambalo unatamani kujua, tuma kupitia 0621 780 663. Baba Raja kutoka Rungwa, yeye anapenda kumuuliza Fande. Nadhani kagusia pale pale site, kuna baadhi ya vyombo vya moto havifuati sheria, hasa pikipiki, naye kagusia hivyo. Na bajaji utakuta taa nyekundu imewaka lakini wao wameendelea mna safari. Je, hii imekaaje? Nadhani nilikuwa nimemwaia mimi majibu yake ushayatoa kuhusiana na hilo.
Ni kweli.
Lakini sawa, anasema anatusikiliza vizuri, hajasema anaitwa nani lakini anatokea wapi. Sadiknes wa Nsemulwa, sawa, asante sana. Wadau wengi sana wanaendelea kutusikiliza hapa, lakini wengi wanapongeza kulingana na darasa ambalo linaendelea kutolewa hapa. Tumalize afande, wito wako ni upi sasa kwa watumiaji wa barabara wote ambao wanakusikiliza wakati huu?
Wito wangu kwamba ili tuwe salama, watumiaji wote wa barabara ili wawe salama, sheria za usalama barabarani zinapata zizingatiwe kwa kila mmoja ambaye anatumia Chombo cha moto au anatumia barabara.
Lakini mimi natamani pia hapo tuongezee jambo afande.
Ndio.
Unakuta kuna baadhi ya madereva wa bajaji kuwa na kusimama simama kusikokuwa na tija. Yaani labda anapita barabarani, tunajua kabisa wana vituo pia maalum vya kusimama au kuangalia sehemu ambayo inatakiwa kusimama, lakini unakuta ile mtu labda bajaji akimsimamisha tu hivi pasi na kuangalia uelekeo, pasi na kuangalia chochote, anasimama hapo hapo ghafla. Katika hili pia sijajua kama mshawahi kupata malalamiko ya namna hiyo na ni vitu gani hasa mnavifanya kuhakikisha hii tabia inakoma. Nadhani kwa madereva bajaji baadhi yao iko hivyo.
Ni kweli hivyo vitendo vipo, baadhi ya bajaji unakuta anasimama tu sehemu yoyote ambayo yani haruhusiwi yeye kusimama. Anaweza akasimama tu wakati kuna magari mengine yanaendelea kutembea, yeye anasimama tu ghafla anachukua abiria kwa vile tu ameitwa. Iko ni kitendo ambacho kiko kinyume na sheria za usalama barabarani, na pale inapogundulika mtu huyo anachukuliwa hatua mara moja.
Kwa hiyo sasa ni jukumu pia la mwananchi mwingine pia akiwa anaona anaweza akachukua namba ya bajaji.
Anachukua namba ya bajaji, ndio polisi jamii hiyo. Yeah.
Mshirikishaji.
Ndio.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.